Ili kuwa kwanza kuweza kuenjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa ndani, inakubidi usubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy amemtupia lawama Billnass na kuomba radhi wa Tanzania wote ambao waliopata mfedheko baada ya video yao kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Nandy amesema kuwa video hiyo ni kweli ya kwake na Billnass ambao walipiga kipindi hicho mwaka 2016 ambapo walikuwa katika mahusiano, na ameshangaa sana kuona video hiyo ikivuja na kuvuja mtandaoni. Nandy aliweza kusema ya kwamba nilikuwa na mahusiano na Billnass mwaka 2016, nilikuwa na mahusiano naye Billnass na tulikubaliana iwe siri. Sasa sielewi ni kwa sababu gani kaamua kuivujisha. Nimesikitishwa sana na video ambayo ilinishtua kwa Snapchat. Sasa sielewi aliipataje hiyo video, kwani ni lazima nimrushie ndo aipate. Sijui niseme nini. Naomba radhi sana kwa familia yangu, kanisani kwangu, pamoja na mashabiki, serikali yangu, na kweli video hiyo imenichafua sana. Mpaka hapa naogopa kuongea, nimechafuka. Ila adhabu ya maumivu niliyoipata ni kumwamini mwenzangu. Ndo kitu ambacho Nandy aliweza kusema katika mahojiano na MDC Digital. Unaweza kutupia comment yako hapo chini ukasema ya kwamba unaichukuliaje situation ambayo unakuwa faragha na mwenzi wako, alafu end of the day kama mnaachana hivi, alafu anaamua kupost picha ambazo mliwahi kuzipiga au video ambazo mliwahi kuzifanya katika faragha ambazo mlipokuwa katika mahusiano. Ni kitu ambacho kiukweli kama hakipendezi sana kwa baadhi ya watu, lakini mimi nahisi ya kwamba kwa baadhi ya watu ambao wanafanyaga hivyo labda wanatamani kuweza kuyarudia yale mahusiano. Drop comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Usisahau kulike, kucomment, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy na yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani.